Somo langu linasema kwa nini watu wanafanyiwa maombi ya deliverance au ya kufunguliwa, na baada ya muda matatizo pengine yanarudi. Kwa nini haya matatizo yanarudi au pepo wanawarudia tena na watu wanabaki katika hali ile ile? Mara nyingi tunakuwa tunakosa maarifa. Kwa nini tunakosea au tunakosa maarifa pale tunapoombea watu wenye pepo ambao wanahitaji kufunguliwa, lakini baada ya muda pepo wale wanarudi, wanamuingia yule mtu. Na wakati mwingine tunaweza tukafikiria kwamba pengine Mungu hajatenda. Tunapotoa pepo au tunapofukuza pepo, wale pepo huwa wanatangatanga, wanaondoka, wanaenda mahali, wanatafuta mahali pa kukaa, na hatimaye wanapokosa mahali pa kukaa wanarudi kwenye nyumba waliofukuzwa. Na hii Yesu alipokuwa akifundisha namna ya utoaji pepo, ingawa aliamuru kwamba tutoe pepo, tunawafukuza pepo, tunawatoa, maanake wanatoka mahali walipokuwa wanakaa. Lakini tunapowatoa hatuweki ukuta au kizuizi cha kuwazuia wasirudi, kutegemea na hali ya yule mtu aliyekuwa amefungwa vifungo kupitia hayo mapepo. Na pale ambapo tunapokuwa tumewaombea na yule mtu aliyefunguliwa anaweza akawa ni mtu wa kawaida, hana neno la Mungu, hajisimamii. Basi pindi muda unapopita na baadaye wanapotulia wale pepo, huwa wana tabia kurudi kuangalia maskani yao. Na ndio maana mtu anapoombewa lazima awe makini, usafi wa moyo, maneno yake anayoongea, tabia yake na mwenendo wake. Na kama hajatulia, wale pepo wanarudi. Yesu anasema kwenye kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 12 mstari wa 43, anasema pepo mchafu amtokapo mtu. Huyo ni Yesu anasema, hupita mahali pasipo na maji akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Mstari wa 44, alafu sema nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Hata akija aiona tupu imefagiwa na kupambwa. Mstari wa 45, mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine saba walio waovu zaidi au kuliko yeye mwenyewe, nao muingia huyo mtu na kukaa ndani yake, na mwisho hali ya mtu yule huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndivyo itakavyokuwa katika kizazi hiki kilicho kibaya. Yesu anakiita kizazi kibaya, maana yake hakiamini, hakijisimamii, hakihitaji kufanya mapenzi ya Mungu. Chenyewe kinataka kitolewe mapepo, kipone, basi kinaitwa kizazi kibaya. Tunaonaje hapa Yesu mwenyewe anaelezea juu ya hali ya mgonjwa. Watu wengi wanasumbuliwa na vifungo vya mashetani au vya shetani au vya mapepo, kwa kudhani ya kuwa mtumishi aliyemwombea hana uwezo wa kuponya au hana nguvu za kufukuza mapepo. Mtu huyu anapoombewa si kwamba amefunguliwa moja kwa moja. Kuna hali ya mtu kulingana na imani aliyonayo, Uelewa wa neno la Mungu alionao, maarifa ya Mungu alionayo. Ndio maana utakuta watu wengi wanachelewa kufunguliwa. Kufunguliwa ni hatua ya mara kwa mara, na unahitaji kujitambua. Ndio maana utakuta mtu ambaye ana tatizo la afya ya akili, hata kama utamuombea, kupona kwake kunaweza kukachukua muda mrefu, kwa sababu yeye bado hajaamini na haelewi kinachoendelea. Kwa hiyo inahitajika neema ya Mungu zaidi ya ukombozi, na ndio maana inahitajika patient, yani hali ya kumvumilia mgonjwa au kuwavumilia wagonjwa pale tunapowahudumia, na ndio maana wanahitajika mara kwa mara. Nimeona hata walioleta waliokuwa wanaanguka vifafa humu waliweka kambi, na nilifurahi sana walipoamua kuweka kambi, wale watoto wanapona. Lakini mtu anapokuja siku moja akawekea mkono akarudi nyumbani, hali yake bado inaweza kuwa mbaya zaidi, na yale mapepo yanaweza kumuua kwa sababu anakosa ulinzi. Ni kama mtu aliyechokoza. Tunapoamua kufanya maombi au maombezi, maana yake tuwe na yani ile nia ya kuendelea na kuendelea. Ndio maana Yesu anasema inatupasa tumuombe Mungu pasipo kukata tamaa. Watu wengi wanakata tamaa. Anakuja kwenye maombi siku ya kwanza, ya pili, Jumapili anaaga, harudi tena. Kwa hiyo anapoenda kule hali yake inarudi kuwa ile ile. Anaweza akasema, Ezekiel hajaniombea bwana. Mtu wa Mungu siku hizi nguvu zimeisha, wewe koma huko. Nguvu zinaisha, uliziweka wewe. Hizi ni nguvu zingine, sio za kwangu, haziwezi kuisha. Amen. Kwa sababu mimi ninapenda kuwahudumia watu, na sio rahisi Mungu akazimaliza au mapepo yakazimaliza, zipo. Amen. Kwa sababu tunapenda kuwahudumia. Kwa wakati huo mfupi baada ya mtu kuombewa kwa imani, huyo pepo huweza kuondoka. Anaondoka kabisa, anatii. Unaona? Na ndio maana wakati mwingine sisi hatuyasemeshi mapepo. Makanisa mengine wachungaji wanapenda kusemesha mapepo, umetoka wapi, nani aliyekutuma na nini linasema. Likifika tu mlangoni pale linamrudia mtu yule. Kusemesha mapepo, sisi hatujaruhusiwa kusemesha mapepo. Tumeambiwa toa pepo, usipunge pepo. Kusemesha mapepo ni kupunga mapepo. Maana yake unayapa nafasi, yanaanza kumanifesto, kuzungumza. Humu sio mahali ambako pepo anaruhusiwa kuzungumza. Hata kama unamtoa nyumbani mwako, usimpe nafasi. Piga atoke. Akirudi mpige fire, choma moto. Sisi hatuna urafiki na mapepo na hatutaki kusikia sauti yake. Amen. Yalie kwa sababu yanaunguzwa na moto, yaondoke. Unajua pepo ana mchezo mbaya. Akikuangalia wewe umekaa kwenye nyumba ya ibada, hujakaa vizuri. Upo upo tu, haujavaa silaha za vita. Wewe umo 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 tu. Wewe kazi yako ni kuja, unaangalia wenzio, umekaa hapo na wasengenya sengenya, pepo asema, kumbe kanyumba kama umu umu. Unashangaa tabia zile ambazo ukuwa nazo unaanza kuwa nazo kwa sababu limeingia lile jamaa. Na lile jamaa ni sumbufu kweli, linaweza likakuletea kikohozi kama cha huyo mtoto. Unakohoa uponi, unakunywa dawa ziponi. Kwa nini? Unajua kuna mambo mawili. Watumishi wengi wanaokuja hapa kuombewa au waliomo kanisani wamekuwa wakisema watumishi wa Mungu vibaya, na wanaweza akatoka hapo wakaenda kuwasema huko. Sasa wanapata ugonjwa tu kadogo, pepo anaingia kwa sababu wewe si msemaji, msengenyaji, unasema watu. Kwa hiyo kanakuja kanakaa hapo. Lazima umuendee yule uliokuwa ukimsema, na ikiwezekana mwambie, Bwana, nilikuwa nakusema, naomba unisa. Pepo atakuacha. Lakini wewe ukija kwa sababu unataka kuombewa, mimi naweza nikakuombea nikakushauri.
Na mimi ninawajua wengi wanaonisemaga, lakini sina sababu ya kuwaambia wewe ulinisema. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, ngoja mimi nikwambie, kesi ya mtu wa Mungu ni Mungu mwenyewe. Kesi ya mke na mume ni Mungu mwenyewe. Hatupaswi kuingilia maisha ya mtu. Sisi tunatakiwa kuwaheshimu watu kama Biblia inavyosema. Ukipenda sana kusema sema watu, hasa watumishi wa Mungu, maana yake unajitafutia matatizo. Amen. Ndio maana mapepo hayaishi makanisani, watu ni waongeaji. Akisimama Katonda, anajisifu huyo kila siku yeye. Mtu mmoja nilimkuta benki pale, akanambia, nimefungua redio siku namsikia mtoto wako anaongea. Anapiga piga makelele nikazima. Nikamwambia wewe unashindwa kuja, kwani amekuzuia? Na wewe njoo nunue kipindi uongee. Kumbe watu wamejaa chuki. Ndio maana watu wanashindwa kufanikiwa, wamejaa chuki. Haleluya. Watu wamenisema we hapa mjini, lakini mwisho wamekubali. Na mimi kazi yangu ni kunyamaza, nanyamaza, nafanya kazi iliyonileta. Sitaki kuruhusu nafasi ya pepo kuja kushika mdomo wangu nianze kukonfronti na watu. Mimi kimya, mimi nafanya vitu vyangu. Wanapokuja wanashangaa, ala, umefanya saa ngapi? Wewe shughulika na mambo yako, shughulika na mambo ya Mungu. Haleluya. Pepo anapoondoka huanza yule mtu kupata nafuu. Anasema nimepata nafuu. Sio kwamba amepona, amepata nafuu, ile ahueni katika maisha yake kwa kipindi kifupi tu cha wakati. Ndio maana unakuta vitu vingi vinarudi rudi. Unaweza ukasema nimetenda dhambi. Kuna yule aliyefukuzwa, pepo aliyefukuzwa au aliyetolewa, lakini mwana wa Mungu yeyote anaweza akaishi na mapepo au akatolewa pepo kwa kipindi kifupi, bado hali yake ikarudi tena. Kuna watu ambao tuliwaombea zamani, lakini mimi nashangaa wakati mwingine unarudiga hapa kwa ajili ya kuja kutolewa pepo. Sasa huwa inanishangaza, nasema hivi, mtu miaka yote ile pepo amerudi tena? Ni kwa sababu ya tabia na mienendo yao na mazingira wanayokaa. Hawana nafasi ya kutafakari neno la Mungu, hawana nafasi ya kuomba, hawana nafasi ya kujiweka vizuri mbele za Mungu. Mfano, Yesu alipozungumzia haiwezekani pasipo kufunga na kuomba. Lile neno haiwezekani pasipo kufunga na kuomba haimaanishi kwamba watu wafunge chakula. Kuna kitu kilichokuwa kinamiliki au kinamilikiwa. Kwa mfano mimi si ndio mbeba maono hapa. Ukitaka kuwaweza ninyi, yani ninyi mkitaka kuwezwa, anayetakiwa kufa ni mimi. Si mnanielewa? Nikifungwa mimi tayari ninyi mtatekwa. Mmenielewa? Yesu anasema mwenye mamlaka anayemiliki vitu vyake asipofungwa hawezi kukamata mali zake. Mmenielewa? Sasa Wakristo wengi wameshindwa kutafsiri neno pasipo kufunga na kuomba. Unafunga yule mwenye mamlaka anayemiliki huyu mgonjwa aliyetumiwa mapepo, unachukua mamlaka ile iliyokuwa imemfunga, unaifunga. Ukishaifunga unafukuza ile miliki yake, unaiondoa, ndio unamkomboa yule mtu. Haimaanishi kufunga chakula. Wapendwa wengi hawaelewi, wameshakufa, wameshajitesa. Leo nilikuwa nafundisha afya ya akili na mwili na nguvu za mwili kama afya bora, na vyakula ambavyo mtu anatakiwa kula, na hata namna ya kuwa na mahusiano mazuri na watu. Ukiona mtu ni mgomvi mgomvi, hapendi kushirikiana na wengine, sio rahisi akaanzisha chochote kikafanikiwa, kwa sababu huyu mtu hapendi kuwapa furaha wenzake. Sisi tunapenda tuwafurahishe, na ndio maana pengine Mungu anatupa nafasi ya kuwa vijana zaidi na kuendelea kutumika. Sasa mimi sipendi kuishi katika hali ya kunyong'onyea, kuhuzunika, kujitesa. Watu wanapenda wajitese. Yaani ili Mungu akusikie mpaka ujitese. Ulale njaa, ushinde njaa, unuke mdomo, usioge, usivae vizuri, wewe uonekane ni mtu wa Mungu, eti mtu wa Mungu. Hapana. Mungu kwanza akikusikia harufu yako mdomo unanuka, atakusikiliza bwana. Mpenzi wako tu wa karibu lazima uchukue jojo uanze kutafuna ili usimnukizie mdomo. Sasa Mungu ndiye anataka asikie harufu mbaya bwana. Kula ni tafsiri tu ya neno. Haleluya. Na kama mtu huyu asipona ndio anakwenda kuchukua mapepo mengine saba. Yaani huyu mtu aliyetolewa pepo asipojitambua kwamba mimi tayari nimefunguliwa, ninahitaji mimi nisimame, yule pepo anaona huyu mtu hajitambui, anaenda kuchukua mengine saba, yanakuwa manane, na hali ya mtu inakuwa mbaya zaidi. Amen. Kwa nini? Biblia inasema anachukua walio ovu zaidi kuliko yeye. Anafanya hivyo ili kwamba siku nyingine asije akasumbuliwa. Anachukua mamlaka kubwa zaidi, nguvu nyingine zaidi, mapepo ya kumsaidia ili kuendelea kummiliki mtu huyo zaidi. Sijui mnanielewa wana wa Mungu? Mnanielewa? Ndio maana utakuta yule mtu matatizo yale ya kwanza aliyokuwa nayo yanaendelea kumsumbua au yanarudi zaidi na kuwa mengi zaidi. Hali ya mwisho inakuwa mbaya zaidi kuliko ile ya kwanza. Ndio maana hutakiwi kurudi nyuma, hutakiwi kukosa kuamini. Tunapokuja hapa tunaamini kwamba tunapokea uponyaji au tayari tumeshapokea uponyaji. Na ndio maana kuna imani ya kupokea na kuna imani ya kuomba. Sisi lazima tuwe na imani ya kupokea. Yaani unaondoka hapa unajua mambo yangu yamekaa sawa. Amen. Yamekaa sawa. Shughuli zako za kimaisha zimekaa sawa. Kwa sababu unapopona maana yake hata biashara yako inapona. Unapokuwa na afya nzuri maana yake na biashara yako itakuwa na afya nzuri. Unapokuwa na mahusiano mazuri na watu, haumwi, unaitwa mtu fulani. Lakini unapokuwa mgonjwa na jina lako linabadilishwa, unaitwa mgonjwa. Na hakuna mtu anayeweza kukuamini akakupa mtaji, kwa sababu anakuona unakohoa kohoa, anakuona unaumwa kila siku, ukikaa kila saa unasikia baridi na kadhalika. Kwa hivyo ni muhimu sana kujiadhari na tabia mbalimbali na mienendo yetu kwenye maisha. Kuchokoza chokoza. Kwa mfano hata wakina mama, ndio maana wengi wanapata mapepo. Wanawadharau sana hata waume zao, hasa wanapopata pesa. Wanawake wengi mnapopata pesa mnasahau kwamba mlianza kulala chini na hatimaye mkanunua godoro mkajenga na nyumba na kadhalika. Hata kama mume wako hana kitu, hebu muheshimu, usije ukaingiliwa na mapepo. Ni kweli sio kweli? Muheshimu sana mume wako hata kama hana kitu. Zipo shuhuda nyingi ambazo mara nyingi tumekuwa tukizisikia kwamba mtu huyu aliwahi kwenda kuombewa. Mimi nimekuwa nasikia mtu anasema nilienda kuombewa mahali fulani, lakini tatizo likabaki pale pale. Mtu wa Mungu aliniombea, tatizo likabaki pale pale. Tatizo sio la mtu wa Mungu wala sio la muombeaji, ni wewe. Shida iko kwako. Na wakati mwingine aliombewa akapona, lakini ugonjwa ule ukarudi mara ya pili na mambo yale yakabaki pale pale. Baada ya miezi michache mbele, huyu mtu tatizo likajirudia tena, na safari hii imekuwa mbaya zaidi kuliko ile ya kwanza. Sasa wengi wa watu kama hawa hawajajua na hawajafundishwa utendaji kazi wa roho hizi chafu. Ndio maana tumepewa mamlaka.
Ya kukanyaga nyoka na nguvu za yule mwovu. Anasema tumepewa amri, tumepewa mamlaka juu ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hizi ni roho chafu, kazi yake ni kuchafua. Ukiwa na mapepo huwezi kwenda kuuza bidhaa yoyote, huwezi kuuza duka lako, huwezi kufanya biashara kwa sababu wewe ni mchafu, na kinachokaa ndani yako, kinachokumiliki, kinachoendesha mfumo wako wa maisha ni uchafu. Na hasa mtu akiwa maskini zaidi anakuwa na mapepo zaidi. Ndio maana nakwambia utafute pesa ili uweze kujimudu na kujikimu. Mapepo yanamfuata mtu maskini mwenye kunung'unika. Kama mtu akiendelea kuwa maskini muone. Kama wewe ni mchafu, pepo watakuja wengi kwa sababu wanataka uchafu. Amen. Kwa hivyo angalia hata matajiri wengi hawana mapepo. Waite tu matajiri wakija hapa, utakuta hawana mapepo. Lakini maskini ukigusa tu kesha dondoka. Sana ishi na mapepo machafu, anakaa kwenye mazingira machafu, ana mawazo machafu. Usikubali kuwa nyumba ya mapepo. Usikubali kuwa mchafu. Sisi tumeambiwa tuyafukuze mapepo machafu. Pepo wabaya katika ulimwengu wa roho tuyafukuze, yasiwemo kanisani. Watu wa Mungu wote hao wakiwa hawana pepo, hata utajiri utakuja, hata biashara zitaenda, kazi nzuri zitafanyika, maono, mawazo mazuri watakuwa nayo, hawatakuwa na mawazo mabaya. Ni kweli sio kweli? Nataka nikukumbushe ya kwamba kufunguliwa kwa mtu kunaanza na yeye mwenyewe. Yaani mtu ukitaka kufunguliwa ni wewe mwenyewe, sio muombaji. Sio muombaji kama mimi au akina Ezekieli, hapana, au watenda kazi wakina Mama Rusi, la hasha. Ni wewe. Yesu alimuuliza, unataka kupona? Unataka nikufanyie nini? Nataka kuona. Unataka kupona? Niko tayari, nataka uzima. Basi unataka kuwa mzima? Unasema ndio, nataka kuwa mzima. Kwa hiyo kufunguliwa kwa mtu kunaanza na mtu mwenyewe. Tuchukulie mfano mfanyabiashara. Afanyiwi biashara na mtu, aanzishiwi biashara na mtu, anaanzisha mwenyewe. Nimefundisha, unafungua biashara mwenyewe na usichukue wazo la mtu, ndiwe wazo lako ambalo linakuwa linasema na wewe. Kila kitu lazima uhusike mwenyewe. Tuchukulie mfano wa wamama. Wamama wana kazi nzuri kubwa tu. Mimi nimekuwa nafanya study ya wamama wenye single parent, yani anamlea mtoto peke yake, na kuna wamama ambao wanalea na baba wawili. Utakuta huyu single mother ambaye hana baba wa kulea yule mtoto, anahakikisha yule mtoto anakula, analala, anavaa, ikiwezekana atapata na school fees ya shule. Huyo single mother anafanya hiyo kazi. Unakuta baba na mama wako wawili, yule mama hawajibiki kwa mtoto kwa sababu baba yake yupo. Umeona? Lakini akiwa peke yake atahakikisha mtoto anafanya matunzo yote, matumizi yote. Sasa neema ya kumfanya aweze kumsomesha huyo mtoto na kumtunza inatoka kwa Mungu babu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu lazima awajibike kwenye nafasi yake mwenyewe. Mambo yako yanapoharibika usimtu
mtu, ni wewe unayetakiwa kusimamia. Kwa mfano mimi biashara ninayoifanya lazima nisimamie, kanisa ninalolichunga lazima nisimamie, kila kitu ninachokifanya lazima niwepo kufanya usimamizi. Wewe mwenyewe unawajibika kwenye nafsi yako kuhakikisha uruhusu kitu chochote kinachukua nafasi ya Mungu au neno lake. Amen. Uponyaji wako inategemea wewe unawaza nini juu ya Mungu? Unaona nini juu ya Mungu kwako? Unampa kipaumbele gani Mungu na neno lake? Kama unakuja kwa sababu yuko mchungaji wako, maana watu wengi wanaishi kwa sababu ya wachungaji wao. Ndio maana wamewafanya wachungaji kama miungu. Mimi hapa ningependa kutukuzwa, ningekuwa nimeshakufa.
Maana watu wengine wangekuwa wananibeba, wengine wananiwekea kapeti, wengine wanafanya hivi, wengine wanashinda nyumbani wa. Huo ni utegemezi. Kila mtu lazima asimame kwenye nafasi yake. Kupona, kufunguliwa kwako, biashara yako, kazi yako ni wewe mwenyewe. Nani? Nani? Utakuta watu saa 9 za usiku, baba niombe, tamka neno. Namwambia ngoja kuche. Nakwambia ngoja ufanyeje? Labda kama unatapika damu nitakuombea. Lakini kama umelala tu na unang'atwa sijui na vitu gani, nitakwambia subiri kuche. Amen. Kwa hivyo kufunguliwa kwa mtu kunaanza na mtu mwenyewe. Ikiwa mtu huyu hataki kufunguliwa, basi hata angeombewaje hawezi kufunguliwa. Kadhalika watu hawajui ya kuwa vipo vifungo na yako mapepo mengine ambayo hayajidhihirishi kwenye maisha ya mtu, yanajificha ndani wala hayajidhihirishi kwa nje. Mapepo mengine huwa hayalipuki, unagusa linadondoka kimya, baadaye unaona mtu kanyanyuka. Lakini kitu gani kimejificha ndani ya huyu mtu? Anateseka, anasikia maumivu, na wakati mwingine anasikia hali ya mwemko wa kufanya vita, kupigana na nini. Ni kitu kimejificha ndani. Na ndio maana mapepo mengine yanafanya kujificha, kujihifadhi ndani ya mtu, yanakaa ndani ya mtu tu peke yake, yamenyamaza kimya, na mengine yanaweza akalipuka, na mengine yanakuja ndani ya mtu pale anapoombewa yanaondoka. Yakishaondoka huyo mtu anaonekana amepona, lakini kumbe hayajatoka, yanakuwa yamejificha. Ni lazima ufahamu mtu yeyote ambaye hajazaliwa mara ya pili. Ndio maana nimesema mtu mwenye tatizo la afya ya akili sio rahisi kufunguliwa haraka. Labda yule aliye naye wa karibu anaweza kuwa na mtu mwenye imani na Mungu na akaomba rehema. Kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa vimejificha pale tunapokuwa tunafungua watu. Mimi mara nyingi nimekuwa nauliza mtu, kwa mfano umekuja baba na mama, tatizo lina mtoto. Nikikwambia mara ya kwanza, baba wewe ndio na matatizo, au wewe mama ndio na matatizo kabisa, nakuacha, wala sishughuliki na wewe mpaka Roho wa Mungu aseme na wewe pengine. Kwa sababu unaweza ukakuta tatizo limeanza kwa baba au kwa mama. Mara nyingine wazazi wanataka watoe mimba, ile mimba haikutoka, na kwa sababu haikutoka na huyu mtu alishakataliwa tumboni, anapozaliwa lazima kuwepo na tatizo, kwa sababu uliwaza kutoa mimba. Huyu mtoto alishakataliwa, lakini kazaliwa. Umenielewa? Kwa hiyo matatizo yanakuja kuwa hivyo, yanakuja kuwa hivyo. Haleluya. Sasa ukimwambia mzazi wewe una tatizo, ndio maana huyu mtoto hajafunguliwa. Sasa mimi hata kwa waganga sijawahi kwenda. Yaani anakubishia macho makavu. Unaenda kwa baba, sasa baba vipi? Hili tatizo mbona ninaliona ni la kwako? Hebu simama kwa niaba ya mtoto huyu. Mzazi anakuambia mimi sina tatizo. Kwa inakuja kuwa ngumu zaidi kufunguliwa kwa yule mtoto. Kumbe wazazi wanatakiwa kupata nafasi, wanapopata hiyo nafasi waitumie kwenye kujivua ule utu wa kale, tabia zao walizozifanya. Basi kwani ukisema tunakuja kupeleka polisi, Kama ulimtoa kafara mtoto au uliweka zindiko ukasema mimi huyu mtoto atakayezaa alinde mali zangu, sema kwamba nilikuwa nimefanya hivi lakini imekuwa ngumu, ninaomba Mungu anisamee. Basi unaomba rehema. Kuomba toba hakusababishi ufunguliwe, Ile ni hatua ya kwanza ya ukiri, kumkiri Yesu. Lakini hatua ya pili ni yale ambayo ulikuwa umeazimia kuyafanya akashindikana, yakakusababishia matatizo. Na unapoambiwa kuna tatizo ndani yako, sema kwamba ni kweli mimi nahusika. Kwani ukisema mimi nahusika, kuna mtu tulishawahi kwenda kwa Mungu tukamwambia huyu unaona amekiri. Wewe sema nilitaka kufanya, lakini naomba Mungu nisamehe basi. Na mtoto yule mwachilie. Kama mzazi hajamwachilia mtoto kwa sababu kuna vitu amevifunga, sio rahisi, inakuwa ngumu kidogo. Kwa hivyo matatizo ya kufunguliwa yanaanza na mtu mwenyewe. Na kama mtu huyu hajitambui, inabidi nyie wazazi mnaohusika na jambo hilo la mtoto huyo, basi mshughulike ninyi wenyewe, mwambie Mungu, tumekosa juu ya mbingu, tumekosa mbele za Mungu, mbele zako na mbele za wanadamu pia, ili Mungu aweze kuleta rehema kwa ajili ya kufunguliwa kwa mtoto au mtu aliye naye. Amen. Ni lazima tutambue ya kwamba mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili, kuzaliwa mara ya pili maana yake ni kwamba pale unapokuwa tayari umemkiri Yesu, alafu umejazwa Roho Mtakatifu na unayafanya mapenzi ya Mungu, unayaishi mapenzi ya Mungu, umekubaliwa na Mungu na jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima, ndio maana ya kuzaliwa mara ya pili. Unawezaje kujua au kutambua kwamba umezaliwa mara ya pili? Ni kuondokana na zile tabia za mwilini ambazo zilikuwa zinakusonga, na pia zile dhambi zinazokuzonga mara kwa mara au zilizokuwa zinakuzonga mara kwa mara, tabia na mwenendo na maisha ya nyuma, ukale, mawazo ya hovyo ambayo unakuwa nayo yanakuwa yameondoka. Wewe unabaki na Mungu, unajaa furaha moyoni, unajaa amani moyoni na unawapenda watu, tayari unakuwa umezaliwa mara ya pili. Lakini ukiwa ni mkorofi yule yule, tabia zile zile, maisha yale yale, hutaki kubadilika, sio rahisi ukazaliwa mara ya pili. Na huwezi kutambuliwa na mtu kwamba umezaliwa mara ya pili, ila wewe utasikia furaha iliyokuwa imepotea imerudi. Amen. Kwa hivyo, na zamani tulikuwa tunafundishwa kwamba unapookoka ili uzaliwe mara ya pili lazima ubatizwe. Kwa namna moja ama nyingine, kuna roho au vifungo vya uovu ambavyo vinaambatana na mtu huyo hata kama yeye anajiona yuko sawa. Lazima kuna hatua za kutimiza haki yote. Mambo ambayo Mungu anataka tuyaishi, basi ni vizuri kuyaishi. Hivyo basi, tunapomfukuza pepo kwenye mwili wako, ni wakati wa mtu huyo haraka sana kuchukua hatua za kumkabidhi Yesu maisha yake. Ndio maana utakuta hapa sisi kwanza tunaanza kuhubiri au kufundisha ili mtu ajengwe, hatimaye anachukua hatua ya kuja mbele kuokoka. Tunapomwekea mkono na kumuongoza sala ya toba, tayari huyu mtu yale mapepo yanaondoka. Yeye sasa anaamua sasa kumkabidhi Yesu maisha. Maanake unaweza ukakiri mbele za watu, lakini kule nyuma na huko unakoenda kukaa ukabaki hivyo hivyo. Kuna watu wanakaa kwenye nyumba za walevi. Kuna wengine wanakaa kwenye nyumba za wavuta sigara. Kuna wengine wanakaa kwenye nyumba karibu na baa. Kuna watu wanakaa kwenye vijiwe, nyumba zenye vijiwe za mpira, vijiwe vya nini na kadhalika. Sasa huyu mtu kama ameokoka leo, ile tabia haiwezi kumwacha, atapenda kwenda na atakuwa anavutwa. Ukiona anaendelea kuvutwa na hivyo vitu vya dunia, ujue kabisa bado hujazaliwa mara ya pili. Ni lazima ukubali kujitoa ili Bwana achukue nafasi kwenye maisha yako. Mambo ambayo ulikuwa unayapenda zamani unayaacha, unakuwa na kiasi. Amen. Kidogo kidogo, kadiri unavyojitenga na dunia ndivyo unavyopewa nafasi ya kulindwa dhidi ya mapepo. Mapepo hayawezi kukuacha kama wewe ni wa dunia. Ni kweli tunafanya biashara na watu wa dunia, tunafanya kazi kwenye nyumba za watu wa dunia, lakini je, nia ya ndani tulionayo, maisha tunayoyaishi, maneno tunayoyasema yanaweza yakatusaidia Au yakatuharibia au yakatuathiri kuendelea kuwa na tabia za mambo ya kale. Amen. Si mnanielewa wana wa Mungu? Kwa hivyo tukisha mfukuza pepo, chukua hatua. Chukua nini? Hatua. Kuna vitu vingine unatakiwa uviache. Ni kweli au sio kweli? Lazima tufanyeje? Tuache. Tufanyeje? Tuache. Kama ulikuwa msemaji, muongeaji, punguza kuongea. Punguza kusema sema ovyo. Punguza vile vikundi vya marafiki, sababu wale marafiki sio wazuri. Unanielewa? Wale ndio watakao kutoa. Na tunaona watu wengi wanaotolewa kwenye nyumba za ibada na kwenye imani ni wale ambao wanaambatana na wale watu ambao walikuwa nao na urafiki wa zamani. Unanielewa? Kwa hivyo ukishachukua hatua ya kumkabidhi Yesu maisha yako, basi ukaacha tabia zile za nyuma, basi Mungu atakuzaa mara ya pili na utaongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeondoa hati ya mashtaka au hati ya miliki ya yale mapepo ambayo yalikuwa yanakumiliki, yanakutumia, yasirudi. Na ndio maana tunasema usiwe kikapu cha kubeba mapepo, usiwe kapu la kubeba magonjwa, usiwe sandarusi ya kubeba matatizo. Yaani wewe Mungu amekuumba ili umbebe Roho Mtakatifu au umbebe Mungu. Anasema hawa hamjui kwamba ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu? Kama sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu, tunahitaji tumbebe Mungu, tusibebe vitu vingine. Unanielewa? Unanielewa? Na hao waliolala hao ndio hao hao. Lakini mwalimu alinifundisha akasema, ukiona mtu analala kanisani usimwamshe, maana amepata nafasi ya kulala. Wengine huko nyumbani ni vita, unakaa karibu na baa wanapiga muziki usiku kucha, ulale. Na wewe wakati mwingine ukiwa mle chumbani unacheza usingizi unakosa, ukija kanisani ndio unapata nafasi ya kulala. Lala tu wanangu, lala eti. Sasa si ndio mahala pa kurelax hapo, ndio mahala pa kucheka. Wengine wanakaa na magaidi huko nyumbani. Kuna wanawake wengine ni magaidi, ukifika ndani unasema yaani hapa. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja, alikuwa anatuwela, kijana tu akichaga, alikuwa amejenga nyumba ya ghorofa. Sasa jirani yetu kulikuwa na mkuu wa gereza zamani, alistaafu. Alikuwa amemuoa dada wa kwetu. Kwa hiyo tulikuwa na duka alafu ana grocery pale. Nyumba yake ilikuwa ndogo ndogo tu, sio kubwa, lakini matajiri wamemzunguka. Lakini sasa wale matajiri baada ya kulala nyumbani kwao wanalala pale na mapastora. Sasa siku moja nikaa nawauliza, hivi ninyi mbona hamwendagi nyumbani kulala na nyumba ziko pale, magari yako pale? Sema tunafanya ulinzi wa sungusungu. Unaona? Unajua pengine nyumbani kule kweli kuna sungusungu, moto. Kwa wengine wanajipozea kwenye vilabu vya pombe. Sasa ili msisumbuliwe na mapepo, lazima muishi kwa amani na watu. Yaani pale nyumbani kwenu pawe ni eneo zuri la amani. Mimi hata kama mke wangu akichafukwa roho, akinikasirikia, lazima nitatafuta namna ya kumfurahisha. Amen. Cha kwanza nitamrushia kahela, na akitokea nampa na zawadi tayari. Ile kuchafukwa roho kunapungua, zile kelele zinapungua. Sasa wababa wengine yeye anataka akunje ndita, mama amkubali. Unajua maneno mazuri yanarahisisha moyo, si ndio? Hata kelele zinaweza kuisha kwa sababu unajua kile unachokifanya. Amen. Kwa hiyo haya mapepo kwa nini yapo yanasumbua watu? Kwa nini maisha ya watu yanaonewa?
Anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa ni neno la Mungu. Neno la Mungu linasemaje sisi tukishaokoka tuishi kwa namna gani? Tuendelee kuishi maisha ya nyuma? Tuendelee kukaa na tabia zile za nyuma, au tunatakiwa kuwaje? Ni kweli. Tunapomfungua mtu, na kama nilivyosema mwanzo au awali kwamba lazima mtu achukue hatua ya kuzaliwa mara ya pili, yeye mwenyewe kujikabidhi kwa Yesu, mawazo yake. Nishawahi kufundisha somo linasema jinsi ya kushindana na mawazo mabaya. Unajua mwanadamu anakuwa na mawazo mabaya, anawawazia wenzake mabaya na pia yeye anajiwazia vibaya. Bwana Yesu alipokuwa amekwisha wafungua watu, aliwaambia hivi, msitende dhambi. Maana ya kutokutenda dhambi ni kumwamini yeye. Unapomwamini yeye, maana yake hutendi dhambi. Kadiri unavyoendelea kumwamini yeye, neno lake la uzima, hutendi dhambi tena. Wanaotenda dhambi ni wale ambao wameacha kumwamini yeye. Yesu anasema mwaminini yeye aliyetumwa na yeye. Yaani kumwamini nani? Kristo. Tunapomwamini Kristo, maana yake hatutendi dhambi tena. Sasa watu wengi hawajajua kutenda dhambi, wanafikiri ni kunywa pombe. Hakuna mahali kwenye Biblia pameandikwa kunywa pombe ni dhambi. Pameandikwa? Ulishawahi kufungua Biblia ikasema? Lakini Biblia inasema walevi na wazinzi na makahaba watawatangulia kuingia kwenye ufalme wa. Sasa hapo ndio kuna contradiction. Mtu anashindwa kutafsiri Mungu alikuwa anataka nini kwa ajili ya mtu. Yaani Mungu anarahisisha uishi maisha rahisi kwa kumwamini yeye, ili usiendelee kubeba mzigo wa matatizo yako mwenyewe, na wala usijihukumu tena moyoni. Sasa basi hakuna hukumu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya uzima imeniacha huru na kuniweka mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kwa hivyo kutokutenda dhambi ni kumwamini. Rudia tena, kutokutenda dhambi ni kumwamini nani? Kristo, si vinginevyo. Mimi watu wengi walikuwa wananihukumu sifungi, sifungi, kwa sababu nilifunga sikupata hata sauti, sikusikia sauti, sikufanikiwa. Mtu mmoja akanijibu akasema, ndio maana umekuwa na huduma kubwa, ndio maana umefungua kwa sababu ulifunga. Hamna, sikufunga ndio nikapata huduma kubwa, sikufunga kwa sababu ndio nikapata redio. Lilikuwa kusudi la Mungu, hiyo tu kusudi la maana. Unapojiaminisha kwamba nimefunga na kuomba ndio maana Mungu amenipa huduma kubwa, itapotea, kwa sababu ulitumia jitihada zako mwenyewe, ulitumia mbinu zako mwenyewe. Lakini kwa Mungu tunapomwamini Kristo, anaweka kusudi lake ili liweze kutimilizwa. Na wewe ukishatambua kusudi la kuwekwa kwako mahali ulipo, Mungu atafanikisha njia zako zote na kile utakachokusudia kitafanikiwa. Haleluya. Wangapi wananielewa sasa? Unajua maneno ya Mungu ni mepesi, sio mazito. Yaani namna ya kuishi maisha yenye furaha na amani ni kujikubali na kujitambua kwamba mimi ni mwana wa Mungu, ninataka niishi. Sawa sawa. Ehe. Kwa mfano viongozi, tunaona viongozi wa serikali wana protocol zinazowalinda. Maneno ya kuongea wanapewa. Akiropoka wale waandishi wake wanamwambia hapa hamna, umekosea. Wanamwandikia tena hotuba ya kusema ili asije akawakosea wananchi au akakosesha. Sasa kama kiongozi akishawekwa kwenye madaraka anapewa na vitu vya kusema, na sisi tunapookoka tunapewa maneno ya kusema. Hatuwezi kusema kila kitu. Kuna wakati wa kutania ili kujenga ule ushirika na watu, kucheka na kadhalika, lakini visiwe ni tabia, mizaa, Kukaa na watu wasio haki, wanaopenda mambo ya ovyo ovyo. Amen. Kwa hiyo tunajihadhari ili tuweze kusafishwa. Dalili na sifa za mtu mwenye pepo. Tutaangalia hapa sifa mojawapo. Dalili mojawapo ya mtu mwenye mapepo, kusinzia wakati wa ibada. Ukiona unakuja kwenye ibada unasinzia, mwemezi amejaa mafuta na ubiri wewe, hiyo ni dalili namba moja. Sema mimi sitaki pepo wa usingizi. Na wakati mwingine unaweza ukaamua kuachia hapo. Unajua mlango ule ukiwa umelala, unafunguka kidogo. Sasa unafanyaje? Pepo. Na ukiwajiambia wengine wanaanza na wao kulala usingizi. Kuna watu wengine tunasema omba, hawataki maombi. Angalia Alhamisi na Ijumaa, nimeshagundua wanaokuja maombi ni wale wale na wageni wale, lakini wale wa Jumapili kiatu kirefu wana mapepo, wana nini? Sasa utaniambia sasa unaongoza na watu wenye mapepo, sasa niwafanyeje? Sasa wapendi maombi, ni dalili ya kuongozwa na pepo. Kwani pepo ni nini? Si ni roho? Si inakaa inakutia uvivu tu. Ukitaka kwenda inakwambia hamna. Wewe kila siku kwenda tu. Nauli utapata wapi? Sikaa hivi Jumapili ndio uende. Na Jumapili huwa anatoaga madini kweli kweli, utaenda pale. Na utaonekana watu wanatoa sadaka. Pale Alhamisi kwanza utaonekana wapi? Kushuhudia usishuhudie Alhamisi, shuhudia Jumapili. Mahubiri mengi tu nakubali sema kweli Jumapili ndio kunakuwa kumejaa watu, viti mmekaa kule na nguo niliyovaa na kiatu changu. Ndani anasikia kuna kataa. Ukishasikia sauti mbili inayokushinikiza usije kwenye ibada, na ukasikia na ndani sasa na nafsi na yenyewe inakwambia utaenda Jumapili bwana. Unakuwa unasikia uzito moyoni. Kuna mtu mmoja alikuwa ananitumia message, baba, mimi ninapoanza kuomba naanza kupiga miayo. Ni dalili mojawapo ya nini? Pepo. Ujalala usingizi. Leo tutayafukuza ya kupiga miayo na kulala usingizi, si ndio? Basi twende tukaombe. Kama umekuwa na dalili hizi chache ambazo nimezitaja, kulala sana usingizi, ni kweli tunahitaji kupumzika, lakini sio kwenye nyumba ya ibada. Na utagundua unapokuwa kwenye mikutano ya siasa hakuna mtu anayelala. Yupo? Anapokuwepo rais kuna mtu analala? Sasa kama rais yupo, ni mwanadamu, watu hawalali, wanaogopa. Mungu je? Pili, unapokuwa na dalili ya kutokupenda maombi, unapiga miayo, ni nafasi yako leo uweze kufunguliwa. Na kama ulikuwa na hasira, chuki zinashika moyo wako, unakuwa na kinyongo, hata kama mtu anakufanyia jambo zuri, mara nyingi kuna wanaotamani kufa. Kama ulishawahi kufa, unajua umefanya hujajitendea haki maisha yako. Amen. Na kama ni mtu unayependa sana kutamka tamka maneno ya ovyo ya kuvunja watu moyo, matusi na kadhalika, basi ndio nafasi. Nitatangulia kuomba alafu baadaye utafuata baadaye, sawa? Nitaomba
Alafu wewe utafuata. Amen. Mungu Baba uliyeumba mbingu na nchi, ulinituma ili kutangaza mateka uhuru wao, kufungua wafungwa waliofungwa, kufunguliwa kwao, mateka uhuru wao. Wako watu wengine ambao hawajakiri jina la Yesu miongoni mwetu, na wengine wamekiri jina lako Yesu, lakini bado wanateswa, hawajakubali kuwekwa huru, hawajamwamini Kristo, na bado mamlaka za giza zinaweza kuchukua nafasi ya kuatamia maisha yao. Majira haya, kwa kuwa tumepewa mamlaka juu ya nyoka, nge na nguvu za yule mwovu, tunatumia mamlaka ya Kristo aliyotupa kufukuza pepo, kuwatoa pepo kama tulivyoambiwa au kama tulivyoagizwa. Bwana Yesu alisema, fukuzeni mapepo, fufueni wafu, takaseni wakoma, toeni pepo. Na jioni ya leo tunaponya wagonjwa, tunatoa pepo, tunatakasa wakoma, tunafufua wafu. Mahali popote ambapo ulikuwa umewekwa, nafsi yako ilikuwa inatumikishwa kuzimu, mamlaka za giza, mara unajikuta huko baharini, mara unajikuta huko kwenye viunga vya mji, kwenye mji usioujua unatumika, unafanya biashara maeneo ambayo wewe katika asili yako ya mwili haujawahi kufika. Jioni ya leo ninairudisha nafsi yako, narudisha uwepo wako mahali hapa. Kama walikuwa wamekuzika kabla hujafa, unatembea kama maiti. Na jioni ya leo, kwa kuwa ya agizo la Yesu ni kufufua wafu na kufufua, toka kaburini, toka nafsi yako mahali popote ambako imehifadhiwa, inatumikishwa na mamlaka za giza. Malkia wa kuzimu anayetumikisha nafsi yako, wakuu wa uwezo wa anga, wakuu wa giza na jeshi la mapepo wabaya, na liamuru liachie watu hawa, liachie jeshi kubwa la Bwana, liachie toka huko mliko, na warudisha kwa jina la Yesu. Kupigapiga miayo, kuota wakati wa mchana, wakati hujalala, unaona maono yasiyokuwa maono, unasikia sauti zisizokuwa sauti, unasemeshwa na vitu ambavyo huvijui. Hizo dalili za mapepo naziambia ziachie, kusinzia sinzia, kwa jina la Yesu Kristo. Baba wa utukufu, mfalme wa amani, ulinipa mamlaka kwa ajili ya wote wanaoonewa. Naambia mamlaka hizo ziachie watu hawa, ziachie nafsi zao, ziachie kazi zao, ziachie maisha yao, ziachie watoto wao, ziachie macho yao, ziachie masikio yao, ziachie miguu yao, ziachie mikono. Kuna mikono mepesi ya kuibaiba, kushika vitu vya watu. Umemwachia pochi, ameshaanza kufungua, anataka ajue kilichomo. Hiyo mikono inayoshika vitu ambavyo havihusiki, toka kwa jina la Yesu. Mikono ya pepo toka, macho ya kipepo toka, masikio ya kipepo toka, mikono ya kipepo toka, miguu ya kipepo. Achia maisha ya mtu huyu, nafsi ya mtu huyu, achia, usitumikishe. Toka kuzimu, toka kwenye makaburi, toka mapangoni, toka kwenye miti mikubwa, toka kwenye maji. Na wale wanaolala na wanawake na wanaume wa peponi, wa rohoni, toka kwa jina la Yesu. Roho za kunajisi, toka kunajisika, toka katika kunajisika, toka katika kufanya uzinzi wa kiroho, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Enyi mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho, mnaotumikisha nafsi za watu hawa, mnaochafua na kunajisi miili ya watu hawa, mnaotumikisha akili za watoto hawa, toka
Achia, ninawalaani kwa jina la Yesu, ninawapiga kwa jina la Yesu, ninawachoma moto kwa jina la Yesu, ninawaamuru wachomoke, waachie miili yao, waachie nafsi zao, waachie ndoa zao, waachie watoto wao, waachie nyumba zao, waachie maisha yao. Toka kwenye kazi, toka kwenye biashara, toka kwenye akili, toka kwenye mfumo wa maisha ya mtu huyu. Nafsi mahali popote ilipo, na iamuru iwe mahali popote, iwe Bara Hindi, iwe Nigeria, iwe South Africa, iwe kuzimu, iwe iko katika bahari ya Hindi, iwe kwenye mapango, iwe kwenye miti mikubwa, unawayawaya, unazunguka, unahangaika, unataabika, nafsi yako inaenda mbio na moyo wako unalipuka. Toka katika kuonewa, toka katika mateso na kuchomoa huko uliko. Anza kujichomoa, chomoa nafsi yako, chomoka huko uliko, rudi sasa na kurudisha, narudisha watu hawa, narudisha watu hawa, narudisha nafsi zao, narudisha kazi zao, narudisha biashara zao, narudisha afya zao, narudisha maono yao, narudisha huduma zao, narudisha kwa jina la Yesu mitaji yao iliyoibiwa, inayotumikishwa na mamlaka ya giza, narudisha, rudisha, rudisha. Sema narudi, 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 rudi, toka huko uliko. Anza, anza kuchomoka, jiachie, toka huko uliko, waliokushikilia moto wawakie. Wewe uwe mchungu kama moto, uwe mkali kama moto, wachome, chomoka, chomoka. Nafsi zao zinazotumikishwa na mapepo na nguvu za giza, toka, rudisha, narudisha kwa jina la Yesu. Wanaoota wanafukuzwa na wanyama wakali, wanaoota wanafukuzwa na simba, majoka, chatu, vibwengo, chomoka. Magonjwa.